Yes bana, ikiwa ni dakika chache kuelekea siku ama kilele cha wiki ya Simba Day, inazungumzia tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 ndo kilele cha Simba Day, na tunafahamu kuhusiana na promotion kubwa ambayo ilikuwa ikifanyika kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Ali Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava, kuwa ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba burudani kwa wanasimba inakuwa kwa asilimia ambayo inahitajika. Sasa kwa upande wa pili nazungumzia Young Africans, wao kutaka kuwa kimya ama kutaka kuiacha Simba ikiendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, na wao wamekuja na kitu ambacho kinafahamika kwa jina moja tu la historia imekamilika. Sasa leo alitupa info kidogo tu kuhusiana na hii historia imekamilika, ni kuhusiana na documentaries ambayo itakuwa ikielezea msimu mzima wa mwaka 2022 2023 ambao umemalizika, na hapo atakwenda kuzungumzia kuhusiana na mafanikio ambayo waliweza kuyapata kupitia msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa hapa itakwenda kuzinduliwa ile documentaries. Sasa kupitia documentaries hizi hapa utakutana na mambo mengi ambayo Young Africans waliweza kukutana nayo kuanzia maandalizi mpaka wanafika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Utakutana na story nyingi ambazo walikuwa zifahamu, story ambazo zilikuwa ni za ndani kabisa za klabu utazipata kupitia hii documentaries ambayo inatarajiwa kuzinduliwa siku ya Jumatatu. Sasa hapa kuna taarifa kupitia peji rasmi ya klabu ya soka Young Africans, ambapo hapa utakutana na picha ama bango ambalo likimuonesha msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, na hapa imekuwa confirmed kwamba naye atakuwepo siku ya uzinduzi. Sasa kilichonifanya nisogelee hii caption, kilichonifanya hii story nisogelee ni kuhusiana na hii caption ambayo peji rasmi ya Young Africans imeweza kuandika. Sasa wameandika caption hii hapa: mbuga ilipovamiwa swala wote wakakimbia, ikawekwa na emoji ya kucheka, wakaweka na hashtag ya Diamond Platnumz confirmed atakuwepo kwenye siku ya historia Jumatatu. Sasa wengi wanatafsiri kwamba mbuga baada ya kuwapo swala wamekimbia ni kama vile ili ni dongo kuelekezwa kwa msanii Ali Kiba ambaye zamani inafahamika kwamba alikuwepo ni mshabiki kindakindaki wa Young Africans, lakini sasa baada ya Diamond Platnumz kuvamia mbuga, kwa mujibu wa ujumbe ambao umewekwa kupitia official page rasmi ya Young Africans, ni kama vile Alikiba amemtafsiri kama ni swala akaamua kukimbia. Bana, ni utani wa jadi ambao unaendelea tu kupitia mitandao ya kijamii, na siku ya Jumatatu bwana Simba anakwenda kuzindua ile documentaries ambayo itazungumzia mambo mengi. Young Africans watakwenda kuzindua ile documentaries ambayo itakuwa inazungumzia mambo mengi, kupanda, kushuka, changamoto ambazo Young Africans walikutana nazo, lakini ni kivipi waliweza kufikia malengo ama ni kivipi waliweza kufikia mafanikio makubwa ambayo yalistaajabisha si tu Tanzania lakini pia mpaka nchi za wenzetu. Wengi wakatamani kufahamu, je, hii ligi kuu soka Tanzania bara ambayo Young Africans inatoka ni ligi aina gani? Tumeona wachezaji wakichukuliwa, mtu kama Fiston Mayele ambaye ndo amekuwa MVP, most valuable player kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa anakodolewa macho na vilabu mbalimbali kupitia ligi mbalimbali. Bana, kubwa ni hii hapa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, na yeye siku ya Jumatatu analo jukumu la kwenda kuhakikisha kwamba burudani inazingatiwa kwa kiasi ambacho wana Young Africans, wanachama Young Africans watakihitaji kwa asilimia kubwa. Jumapili Alikiba atakuwa mzigoni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini Jumatatu bwana Diamond Platnumz atakuwa maeneo ya Dar Free Market Mall, na kubwa ni kuhusiana na uzinduzi wa sinema ama uzinduzi wa documentaries ambayo inazungumzia historia kamili ya Young Africans kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ibango, je, nikasome kwa comment mbili tatu kutoka kwa ndugu zetu walimwengu ambao wamekuja kucomment. Kuna comment ya Oscar Oscar amekuja kucomment kusema kwamba wezenu sold out huku, nyie je?
Lakini kuna comment ya Ayubu Abduka anakwambia nimeamini nchi, ngoja tusubiri hii vita yao wameona wailete kwenye klabu. Kila mmoja aliwahi kusema mimi ni Yanga, yule mimi ni Simba. Leo kila mtu yupo upande mwingine. Kama huna akili timamu utajikuta unakuwa na hasira kila siku. Lakini kuna comment ya Son of Pizza ndio atakwambia King Kiba typing directing, typing deleting, yani kama vile jamaa anamaanisha kwamba Alikiba anaandika kupitia hii page alafu anafuta, anaandika alafu anafuta. Lakini kuna comment ya Mubenga anakwambia we zombie. Yo, ni kama vile amekuja kucomment we zombie. Yo, kuna comment ya Siras Alpa anakwambia msanii mkubwa kwenye klabu kubwa. Lakini kuna comment ya Kilimali Makame anakwambia huyu ndiye msanii wangu bora Afrika. Lakini kuna comment ya Victor TZ anakwambia caption ya kibabe sana, mbuga imevamiwa, swala wote nduki. Lakini kuna comment ya Raishamu anakwambia jibane bane, mwisho ukiwe na nyenyere. Yo, huyu jamaa ameamua kupita na baadhi ya mistari ambayo inapatikana kupitia ngoma msanii Diamond Platnumz. Lakini kuna comment ya TZ anakwambia ni bure au tusubiri sold out. Lakini kuna comment ya DJ Juma Kana anakwambia mimi nitakuwepo pia. Yo, ni kama vile wanachama lakini pia mashabiki wa Young Africans wamefurahishwa na hili ambalo linakwenda kutokea. Diamond Platnumz once again anakwenda kuonekana kupitia jukwaa ambalo limeandaliwa na klabu ya soka Young Africans, na hii ni siku ya Jumatatu, sijipange kukosa. Don't miss your minute. Jackson Jambele, Busy Money na kumeka safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.